Kuogelea. Go Zuchu, it's the best time. Go Zuchu, go Zuchu. Yes! Yeah! Oh! Mwenye wivu ajinyonge.
E bwana, mtoto wa Kizanzibari jana amelipiza kisasi, ameweza kumlipiza Tanasha tena kwa vitendo. Jana hiyo katika show ya Wasafi Festival huko Iringa usiku, Zuchu aliweza kumwandalia Diamond Platnumz keki na kwenda nayo stejini. Wakati Diamond Platnumz anaimba, Zuchu akawa amemsurprise kuja na keki pale stejini, na kitu alichokifanya tu ni kuweza kumpatia mume wake huyo kipenzi keki na amlishe mdomo kwa mdomo. Jana hiyo bwana, Zuchu ni kiboko nyie, huyu mtoto ataua watu. Jana ameweza kulipiza kisasi tena, amemjibu Tanasha kwa vitendo, amelishwa keki mdomo kwa mdomo na huku akiliwa denda na Diamond Platnumz. Jambo hili ni jambo zito sana, huwezi amini ndugu shabiki, kulishwa keki mdomo kwa mdomo ni kitendo ambacho Zuchu ameua. Yani amemaliza kabisa, amefunga midomo yote ya wambea pamoja na mashakumbe ambao walikuwa wakimchamba sana katika mitandao ya kijamii kwamba ameachika. Hatimaye jana ameweza kuwajibu kwa vitendo, amelishwa keki mdomo kwa mdomo usiku wa jana katika show ambayo ilikuwa ikiendelea huko Iringa, show ya Wasafi kwa Iringa. Kama unavyoona hapo Zuchu akifaidi keki ambayo aliweza kulishwa na Diamond Platnumz mdomo kwa mdomo. Ameweza kujibu kwa vitendo. Mtoto wa Kizanzibari ni kiboko, yani amemaliza, ameua kabisa. Unaambiwa kwamba jambo hili limeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, Zuchu akilishwa keki kwa mdomo na huku akimaliziwa na kupigwa denda, kuliwa mate stejini mbele ya mashabiki. Ilikuwa ni kelele sana, nadhani umeweza kuona hapo jinsi gani vibe lilikuwa ni kubwa jana usiku huko Iringa katika tamasha la Wasafi Festival. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza rasmi. Zuchu ameweza kumjibu Tanasha kwa vitendo. Alipanda na keki stejini na kwenda kulishwa na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz mdomo kwa mdomo. Jambo hili limeweza kuwa ni jambo kubwa sana, Zuchu kuweza kujibu kile ambacho kilikuwa kikisemekana kwamba huenda akawa ameachwa na Diamond Platnumz kwa sababu Tanasha alikuja katika kusherehekea birthday majuzi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hatimaye Zuchu ameweza kujibu kwa kishindo kikubwa, kulishwa keki mdomo kwa mdomo na kuweza kumaliziwa na kupigwa mate stejini mbele ya mashabiki. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.
Kufundisha kuogelea. Go Zuchu, it's the best time. Go Zuchu, go Zuchu. Yes! Yeah! Oh! Mwenye wivu ajinyonge.